Suluhu Hassan, tumekuunga mkono 100%. Unasema, lakini watendaji wako hawajibiki. Wizara ya Elimu haijawajibika na mambo yetu haya ya sanaa, mambo ya michezo. TV zetu zimeharibu watoto wetu. TV anacheza mtoto wa kiume, kucheza sawa, iweko mabongo flavor. Kwa nini mwanamme anakaa nyuma mbele, mwanamke anamsugua mbele nani kwenye mwanamme? Kwani mambo yale majumbani hayafanyiki mpaka watu kwenye TV? Mwanamke uchi kavaa kichupi tu, mwanamme kavaa nguo. Leo wanavyocheza wanasuguana, TV inaona, wanaangalia. Hao wanaoangalia vipindi vya TV wako wapi? Maadili hiyo ni maadili, sio kwa watoto. Sasa watoto wanaona na wao wanaona sahihi vile vitu. Juzi tumeona kwenye maklipu ametembea shuleni, watoto shule wanafanya vile vile wanavyofanya kwenye TV. Kwa waimbaji wetu wakubwa wakubwa, kina Diamond, kina waimbaji wote, akiimba lazima mwanamume anaimba, mwanamke anakuja anakaa nyuma yake anasuguana. Pale ndo mahala pa kusuguana, pale ndo mahala pa kufanya vitendo hivyo. Pale mahala waimbe, wacheze kama zamani. Sasa hivi maadili yameporomoka, sio kwetu, mpaka watu wazima wenyewe. Sasa tutakemea watoto, tutarudi kukemea wakubwa. Tunaomba Wizara ya Elimu isimame kama wizara, na Wizara ya Mambo ya Mila na Utamaduni wa Sanaa, waziri wa kusipitisha mambo ya TV ya kusimamia, waziri huyo akemee, na TV itakaifanya hivyo ifungiwe. Wacheze, hakukatazwa, waimbe, lakini sio wanavyokwenda. Mtu kavaa kichupi kabisa, mwanamume yuko nyuma anamsugua matakoni. Sasa ile ndo kucheza? Ile ndo maadili ya mila yetu, desturi yetu ya Tanzania? Tutakemea wangapi? Watu wazima, tutakemea watoto. Wao watu wazima wanafanya hivyo, mtoto atafanya?